Hilo mambo vipi? Hii hapa ni tutorial fupi na kuelekeza namna gani unaweza kutumia code za Java katika Sketchware. Sasa mfano wewe tayari umepewa labda nani code za Java huko, labda umepewa na ChatGPT, umepewa na AI ile, umepewa labda umedownload source code kwa mtu huko GitHub au wapi, unataka kuzitumia kwenye Sketchware. Sasa unaweza kutengeneza project mpya. Hii button hapo utaitoa. Utatengeneza project mpya, utakuja hapa juu kuna hivi vidoti vitatu hapo mkono wa kulia juu kuna hivyo vidoti vitatu. Kisha bonyeza hapo kwenye hivyo vidoti vitatu hapa hivi. Kisha bonyeza hapa, utaona hii sehemu imeandika Java au Content Manager. Utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa na Java au Content Manager, utakuja utabonyeza hapa walipoandika create au import hapa, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa. Sa kama umezidownload hizo nani file, maana yake zipo kwenye simu yako, labda zipo kwenye mfumo wa zip, utazi unzip. Utakuja hapa kwenye nani, kwenye import, utaziweka kupitia hapa. Lakini kama labda umepewa na ChatGPT, maana yake utakuja hapa, maana yake si hazipo kwenye mfumo wa mafaili kabisa, utakuja hapa kwenye create new file. Umeona? Ukisha kuja kwenye create new file, sasa kule ChatGPT inapokupa zile kodi inakuwa imekuelezea kwamba hii ni Java file. Umeona? Umeona, labda ni activity, umeona, au ni class, itakuwa imekwambia hivi. Sasa kama ni Java class uta select hapa, kama Java file uta select hapa, kama ni folder uta select hapa ambapo type imeshapigiwa tick. Sasa sisi ni kuelekeza kwa kutumia Java activity. Utabonyeza hapa kwenye Java activity. Ukishabonyeza hapa kwenye Java activity utaona hii tick imekuja hapa. Alafu hapa utaandika mfano hii niite home. Umeona? Nikiita home maana yake hapa nikisha kuja kwenye kusave hapa kwenye create, nikibonyeza hapa kwenye create utaona imekuja home.java. Umeona? Itakuja namna hii hapo. Sasa kisha kuja namna hii hapo, utabonyeza hapa, utaibonyeza afu utakuta una hichi kitu hapa. Wewe utafuta hizi kodi, umeona, kuanzia hapa. Umeona hii package name uiache kama ilivyo. Kwa hiyo wewe utafuta hapa, alafu wewe kwenye zile kodi kama ulipewa na package name utaifuta ile package name, umeona, au utaiweka lakini uje ubadili kwenye project yako package name ili ziendane. Sasa njia rahisi ni kuifuta ile ya kule, wewe bakiza hii iliyopo hapa. Kwa utafuta hapa kuanzia hapa hadi hapa, yani hivi vitu hapa utavifuta. Umeona? Kisha vifuta utakuja utapaste zile kodi zako hapa. Umeona? Sasa ukishamaliza, kama ni faili labda zipo karibia tatu ngapi zote au nne na kadhaa, utaziweka zote hapo. Baada ya hapo sasa kuna ukishaweka hapo, kuna zile wanaziita layout. Umeona? Layout utakuja zile layout mara nyingi unakuta zimeishia na .xml. Umeona? Ndo zinavyokaa so mara nyingi, yani tuseme ndo mfumo wake. Utakuja hapa wapoandika resource hapa. Utakuja hapa walipoandika resource, kisha kuja hapa utakuja hapa kwenye layout. Umeona? Utakuja hapa kwenye layout. Umeona? Utakuja hapa kwenye ku create au import. Umeona? Kama nilivyoelekeza mwanzo, kwa sisi itakuja hapa kwenye ku create. Kisha kuja kwenye ku create. Sasa hapa mfano ile ilikuwa ni home. Umeona? Sasa kule kama umepewa na ChatGPT maana yake itakupa ilishaandika yenyewe kwamba ni home.xml au ni home activity hivi activity.xml, inategemea itakavyokupa yenyewe. Umeona? Au jinsi hizo code hiyo project umedownload wapi. Utabonyeza kwenye ku create, utaona inakuja hapa, utabonyeza hapa. Umeona? Ishakuja hivi, wewe utafuta hapa.
Ukishafuta utakuja utapaste zile code ulizopewa hapo. Umeona? Baada hapo unakuwa umemaliza, manake utasave. Ukisha save utatoka. Yes, hapo utakuwa umeshamaliza, utakuja kwenye project yako, utanani, hayo nilikuwa nakupa tu maelekezo. Hapo mimi nimedelete kwa sababu hii project haihusiani na hicho kitu. Baada hapo utakuja hapa utasave, utakuja hapa kwenye hii button ya chini hapa. Kama unatumia hii sketchware kama unaotumia mimi, utakuja kwenye hii button ya chini hapa kutengeneza project yako. Baada hapo utakuwa umemaliza, utasubiri sasa ikamilishe.